Na kama bado hujasubscribe, na ukumbusha usisahau subscribe katika ukurasa wako pendwa wa Tiba za Asili TZ. Na mlengo usipitwe na video zote zijazo, usipitwe na madarasa yote yajazo. Naam, cha kufanya inabidi uliguse ile jekundu lililoandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele ili kuweza kuletwa notification pindi taarifa mpya zitavyo fika au video mpya nitavyozi upload upate taarifa. Na leo tupate faida kwa chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni mujarabu kabisa. Tena hii ni mujarabu kwelikweli na ina kazi nyingi sana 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 sana. Na tupate faida kadhaa za chumvi ya mawe. Ndio maana kwa watu ambao wanatumia chumvi ya mawe wanakuwa wanaepuka dhidi ya magonjwa mengi sana. Faida namba moja, chumvi ya mawe ni jarabu kabisa kwa kuondosha au kwa kuimarisha tatizo la nguvu za kiume kwa wale ambao wa tatizo hilo, umelegelege, umelegevu. Tena wengine washangaika sehemu nyingi sana tatizo hili, kwa sababu tatizo hili sasa hivi limekuwa ni sugu, limekuwa ni janga katika wanaume 10 utakuta walioko vizuri wawili au watatu, wengine wote ni tia maji tia maji. Tena wengine utakuta mpaka wanaogopa kuwafuata wanawake kwa ajili wanaogopa kuaibika, hata kama wanawafuata wanawake ambao wa mbali mbali kwa kabisa sio wajuu, anakuambia kabisa, kwa sababu hamna kazi. Na tatizo hili limekuwa ni janga ambalo la dunia ambalo wanaume wengi sana limekuwa likiwakumba. Na tatizo hili hususan linachangia na vyakula ambavyo vya kisasa vya viwandani, chemicals, mayai ya kizungu ambayo hayana jogoo, kuku wa kizungu haya ambayo kikithiri sana pia hupelekea tatizo hili. Pia vile vile nyeto, masturbation, kujichua, ukithiri sana tatizo hili ndio linazidi kuwa kubwa. Kadri unazidi kujichua na tatizo ndio linazidi kuwa kubwa. Kama umetokea katika nyeto hiyo kujichua, masturbation, basi usikate tamaa, labda sengine tatizo lako labda kutokana na muda mrefu shangaika sehemu nyingi. Hapana, cha kufanya utakuwa jibidishe na uzidi kufuatilia zaidi na zaidi na zaidi. Hii chumvi ya mawe kama unaipata hii kwa wingi, wewe unatakiwa utumie hii kama kiungo katika mboga, katika nini. Yaani wewe tumia hii, usitumie za unga zile. Tumia chumvi ya mawe katika mboga, katika nini, katika nini, basi uwezo wa Mwenyezi Mungu itakusaidia sana. Pia kuna dawa ambazo nimezielekeza nyingi tu ambazo unaweza ukatumia chumvi za mawe. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Na faida nyingine ya chumvi ya mawe, kusafisha mwili, kuondosha nuksi mikosi. Na kusafisha mwili, kuondosha nuksi mikosi. Kuna wengine utakuta kipindi cha nyuma mambo yake yalikuwa naenda, biashara anazozifanya zilikuwa zinaenda, alikuwa anapendwa na kubalika, vitu kama hivyo. Lakini utakuta biashara zile zile yeye tena kama kapigwa nuksi au giza fulani, utakuta biashara zile zile tena kwenda ziendi. Kama alikuwa sehemu anaaminiwa, akipita anauza, yeye tena anaonekana kama mavi, anauza watu wengine, vitu kama hivyo, hususan kwa biashara za kutembeza. Hata kama biashara za duka zinakuwa tena hazina maajabu. Mgeni anayekuja kufungua ndo anaonekana na maajabu. Eti kutokana labda saa nyingine ni mgeni mwenyeji wa pale, labda wengine utapata, wengine anatilia fitna, vitu kama hivi. Basi cha kufanya utakuwa chumvi ya mawe hiyo utie katika ndoo yako ya kuoga. Tumia kuoga. Ukishatia mle iache lumbuke, ikishalumbuka tumia kuoga, isiwe nyingi sana mpaka mtu kama au kama unalamba mkono ikajitokeza. Tia tu dondo lako moja mawili, umemaliza. Manuizo yanafanyika nje, kwa hiyo nje utaanza kuongea na Mwenyezi Mungu kwamba mimi fulani ni fulani, nina madhumuni yangu ya kuoga dawa hii, na utaoga kama dawa. Mwenyezi Mungu umeumba miti na isiyo miti kwa lengo la kutatua shida zetu kadha wa kadha, na mimi leo natumia chumvi hii kwa lengo nahitaji nuksi mikosi iweze kuniondoka, nyota ing'ae, nionekane, nikubalike, nithaminiwe, nivume popote nilipo, nisikilizwe na biashara zangu ziweze kwenda kama zamani, nipendwe zaidi, vitu kama hivyo. Muda huo unanuiza nje ya choo, afu unaingia chooni unaenda kuoga. Wengine choo hicho bafu hilo hilo, wengine bafu peke yake, choo peke yake. Unaweza ukanuiza nje, ukiingia bafuni unaenda kuoga. So tena bafuni, bafu lenyewe ndio hilo moja, unakaa dakika 6 nzima, sio saa nyingine unataka kwenda kuoga, au chooni unakaa, saa nyingine unataka kwenda kuoga, wewe nuiza nje, ukiingia unajimwagia, unaondoka. Ukioga hiyo basi utakiwa tena siku hiyo kuoga. Mfano kama ukioga mchana basi unatakiwa usioge tena, na hata kama utaoga uoge hiyo hiyo, jioni uoge hiyo hiyo, tu kama hivyo, kwa sababu ile dawa itakuwa ikae mwilini. Naona hapo mshanielewa. Na kama nataka uoge kwa kutumia kwanza sabuni, anza kuoga kwa kutumia sabuni, maana yake utaandaa ndoo mbili sasa za maji. Ndoo ya kwanza kwa ajili ya dawa yako, ndoo hii ya chumvi ya mawe. Ndoo ya pili ndoo kwa ajili ya maji hayo ambayo unataka kuoga na sabuni. Anza kuoga ya ndoo ya pili ambayo maji ya sabuni, utaoga na sabuni yako kama unavyoogaga siku za kawaida. Ukishamaliza kabisa pale kipindi kama unataka kuvaa nguo, ushamaliza kabisa kuoga, ndio sasa unachukua hii unaanza kujimwagia, unaanza kujisugua kwa kutumia hiyo chumvi ya mawe, na mambo yatakuwa mazuri zaidi, na imani hapo ishaeleweka. Hapo kwa chumvi ya mawe sina shaka kila mtu atakuwa anaifahamu. Then kabla kuja chumvi ya unga tukainatumia kwa chumvi ya mawe. Wewe mvuto mapenzi, katika masuala ya mapenzi unaweza kutumia hiyo. Kuna mwingine utakuta anamtaka mwanamke lakini mwanamke ana mambo mengi, unaweza kutumia hiyo kama sababu ya kumvuta huyo mwanamke. Utatumia chumvi ya mawe kwa kuandaa moto katika kitezo, utatumia kuichoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Asubuhi kabisa kabla ya jua kutoka na jioni baada ya jua kuzama, utachoma kwa mawizo husika kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani ni fulani, nina madhumuni yangu kutumia dawa hii chumvi ya mawe. Mwenyezi Mungu aomba chumvi wewe lengo kutatua shida zetu kaza wa kaza, na mimi nakutumia kwa lengo nahitaji fulani bin fulani ashawishike anipende, wala sile wala sinywe wala sifanye chochote, popote alipo awe ananifikiria mimi tu, popote alipo, na inue simu yake aweze kunitumia message au aweze kunipigia na kunitafuta na kusema alopita amepita, na aweze kunitafuta, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaimtaka, ambaye mwanamke ana mambo mingi, kila ukimfuata ana mizungusho, kama ukitaka kuanzisha naye mahusiano basi utaishia hivyo. Lakini kwa mtu ambaye unataka kurejesha mahusiano, ndo unasema pale ndo unaingizia kusema nitafute na niombe msamaha kwamba yaliyopita amepita na tugange yajayo. Huyu kwa mtu ambaye anataka kurejesha mahusiano yake yamevunjika au yameyumba. Kwa wewe ambaye hutaki kurejesha mahusiano, unataka kumvuta tu, ikusaidie chumvi hiyo ili umpate mwanamke huyo ambaye mwenye mambo mengi anajiona kwa urahisi zaidi, basi utalombokeza kama nilivyoniwa hapo. Basi wewe tena usimtafute tena, hata ukikutana naye usina habari naye. Na hata wewe unataka kurejesha mahusiano, hata kama mtaa mmoja, hata ukimkuta tena usiwe na habari naye. Wewe tumia dawa zako kuchoma kwa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hili ni miongoni mwa darasa ambalo pia na vile lina mrejesho mingi kitiba, lishasaidia watu wengi na watu wengi wamenasuka. Chumvi ya mawe usidharau, ni hatari sana kuliko hizo dawa ambazo unazitumia sijui nini nini. Hii ni hatari. Kwa hiyo chukua, tumia tata kwenye moto kama boboa mahindi, lakini mwisho wa siku utashangaa tu chumvi ya mawe hiyo hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mambo yamekuwa mazuri, mambo yamelipuka. Na wengine wanaweza sehemu labda wasielewe vizuri kuhusu matumizi. Unaweza kuchukua namba ambayo nitataja mwisho wa video ambayo nifuata WhatsApp au utanipigia, kwa sababu chumvi ya mawe haina haja ya kutuma picha, kila mtu anaifahamu.
Utanipigia tu, nipigie tu kawaida, ambazo namba nitazitaja mwishoni kabisa, nikuelekeze jinsi ya matumizi. Lakini sio usinipigie kusema inatibu nini, inatibu nini, maelekezo ya jinsi ya kutibu chukua hapa hapa. Huko mimi nitafute, niambie bwana matumizi sehemu fulani sijapaelewa vizuri. Au unaweza ukatoa maoni chini ya video hiyo, mimi nitakujibu. Faida nyingine ni mtu wa biashara, kwa wale wafanya biashara, utakuta mtu kaweka biashara zake zimekaa tu, anauza we anauza yeye, watu wenyewe wanajifutafuta tu. Unaweza ukatumia hiyo kama chachu ambayo ya kuongeza wateja katika biashara, na inawezekana kabisa. Utatumia kuchoma tu. Kwanza unatakiwa uanze kuoga. Ukishaanza kuoga kama nilivyoelekeza pale, usafishe mwili zeni au uongezee mwili mvuto, halafu ndio utumie kuchoma katika masuala ya biashara. Utatumia kuchoma, utamichia michia katika eneo la biashara. Lakini katika eneo la biashara ukiona jau kumishia, basi unatakiwa utumie kuchoma. Kutumia kuchoma unaweza ukachoma nyumbani kwa manuizo husika, au sehemu ya biashara popote, hata nyumbani, porini, popote. Utumia kuchoma manuizo husika kwa kuanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, ni na madhumuni yangu kutumia dawa hii, nahitaji katika biashara yangu wateja waje kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote zitokea, basi na mimi niweze kupata wateja waze kuja kaza wa kaza, na biashara zangu wakija kiona, basi waweze kuzipenda na kuzinunua zaidi na kuzipapalia zaidi kwa wingi na zaidi. Vitu kama hivyo utachoma kipindi unanuiza, na muda huo unaiachia chumvi hiyo mdogo mdogo, unatakiwa zile uzitwange twange kidogo, zivunje vunje ili ziwe ndogo ndogo kama chenga, ziliingize ile dundu moja lile zigo hilo, yani ile unatakiwa uvinani uwe vidogo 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 vidogo, ndo unaviingiza pale, ambapo yanakuwa mazuri zaidi. Na vile vile upendo kazini kwa wale ambao wanahitaji kazini kupendwa zaidi na bosi na wafanyakazi wenzie, vitu kama hivyo, na hata kuwekwa katika kitengo kidogo kilichokuwa kizuri, basi unaweza kutumia chumvi kama ni mvuto. Na inawezekana anza kuoga kwanza, kuung'alisha nyota, kusafisha mwili, kuondosha nuksi mikosi, zenitumia kuchoma. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kama vile vile utahitaji bosi ndio akupende zaidi au akupandishe cheo, unaweza ukatumia majina yake huyo ndio yafahamu, ndio utaanza kunuiza kwamba mimi fulani bin fulani, ama madhumuni yako kutumia dawa hii nahitaji katika kazi yangu ambayo nafanya, bosi wangu anipende, anipende zaidi na aweze kunipandisha cheo kama ikiwezekana, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Muumba, na aweze kuniweka katika kitengo cha kizuri, basi unaweza ukafanya hivyo, na huyo bosi wako ataja majina yake kipindi unanuiza. Ili vile vile linawezekana, kila kitu kinaenda ni ya muombe Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia hata vile vile migogoro, ugomvi katika kazi, kutoelewana, unaweza ukatumia chumvi ya mawe pia kumaliza migogoro hiyo, rahisi kabisa. Utatumia vile vile kuchoma, na nyingine ukishaanza kuoga, basi ni simple kabisa, tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Walajika vile vile kuthaminiwa, kusikilizwa na kupandishwa cheo, kukiziwa haja, kuonekana zaidi, kuvuma zaidi, upendo zaidi. Chumvi ya mawe hiyo ina maajabu hayo, tumia kuoga na mambo na nyingine kuchoma kwa manuizo husika. Dawa inafuata manuizo, maana hii tena kiungo lakini imekuwa kama dawa, inafuata manuizo. Kwa hiyo manuizo yako ndio itakufanya ufanikiwe, na hii inakuwa inafuata manuizo yako. Kwa vitu kama hivyo tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani hii imeshasawasaidia watu wengi sana na huwa inaleta mrejesho kwa haraka zaidi na zaidi. Ina asilimia za mirejesho za watu walizozileta 60%, kwani darasa hili nishawahi kuitoa hususan Facebook na hata YouTube, nishawahi kulitoa angalau kwa uchache na watu wakalipenda zaidi na likaleta mirejesho, kwa sababu wengine wanakuwa mirejesho Mtu katumia kafanikiwa, lakini mirejesho ambao watu wanaoleta ni wachache, wengine wakaa kimya, vitu kama hivi, mirejesho inakuwa hawaileti. Kwa hiyo mimi wanaoleta mirejesho ndio nao wasemea hapa kwamba asilimia ngapi, asilimia ngapi, vitu kama hivyo. Faida nyingine, kutibu meno kwa ganzi, kutoboka, kuuma, bambika, sukutua. Kutibu meno kufa ganzi, kutoboka, kuuma, bambika, sukutua. Kwa matatizo yote ya meno, meno kufa ganzi, meno kutoboka, meno kuuma, basi bambika, sukutua. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Bambika, sukutua, bambika, sukutua, bambika, sukutua. Ukibambika iwe kalikali dogo, alafu ndo unasukutua na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Pia pale katika kusafisha mwili pale, kwa wale ambao wapo karibu na bahari, inabidi uende kaoga yale maji kipindi maji yanatoka katika bahari, watu wanakuwa wanaoga, basi nawe oga kwa manuzo husika, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kama wewe uko mbali na bahari, tumia chumvi, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile faida nyingine ya chumvi ya mawe hutumika katika kafara nzito. Kafara mzito, mfano kumhamisha mtu, unaweza kutumia kupinga jambo, na hutumia katika albadri. Chumvi hiyo inakuwa inatumika katika masuala hayo. Ndio maana hata wataalamu wa kitabu wanakuwa wanaenda kuinunua chumvi hiyo ya mawe, wanakuwa wanaitumia hivyo ambavyo wenyewe wanataka, hususani katika visomo vya badili, visomo vya kupinga jambo, hata kumhamisha mtu wanakuwa wanaitumia na mambo yanakuwa mazuri zaidi na zaidi. Wao wenyewe wanajua kwamba wanaitumia vipi. Pia vile vile hutumika kufarakanisha, kutenganisha watu, wanandoa, wapenzi au marafiki. Kama nataka labda kutenganisha marafiki wasielewane, kuachanisha watu wanandoa au wapenzi au marafiki, unaweza ukaitumia. Kitu kikubwa ni majina yao. Ukiyafahamu majina yao, basi kazi inakuwa nyepesi kabisa, na kazi hiyo tunaweza kusema kwamba inakuwa imekwisha. Utatumia tu, itabidi uandae moto wako hususani katika kitezo au katika kifuu. Ukishaandaa moto wako, unakuwa unachoma kwa manuizo husika, na dawa inafuata manuizo husika, na utaanza kutaja jina lako zeni ya mambo mengine yatafuatia mbele yako, na hakika utafanikiwa. Nami na mimi nawaombea Mwenyezi Mungu wote wataotumia dawa hii basi waweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, au watatumia kiungo hichi basi waweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba wa mbingu na ardhi. Pia vile vile unaweza ukatumia chumvi ya mawe kama kupata kazi kwa wale ambao ni certificate zao wanaenda kwa apply sehemu tofauti tofauti, kazi hawapati, wanazungushwa tu leo kesho, leo kesho, muda mwingine hawajibiwi kabisa. Unaweza kutumia chumvi ya mawe kwanza kuoga kwa ajili ya kusafisha mwili nuksi mikosi kwa manuizo husika, kwamba mimi nasafisha mwili nuksi mikosi, nyota ing'ae nionekane na niweze kupata kazi. Basi kwa vitu kama hiyo ukishaoga ukishamaliza ndio uchukue sasa chumvi ya mawe hiyo kwa kuchoma, kwamba mimi fulani bini fulani ya mazumuni yangu nachoma chumvi hiyo kwa lengo nahitaji. Kila nikienda kwa apply sehemu na certificate zangu ni kazi na kwa sipati. Basi sasa leo mfano leo nataka niende kwenda kuomba sehemu kazi, kuna sehemu nisha apply lakini majibu bado, nahitaji sehemu hiyo wanifanyie wepesi zaidi, wanipigie simu haraka zaidi kuna kuenda kwanza hiyo kazi nionekane, nipendwe, vitu kama hivi. Unafanya kama hivi, basi kipindi hicho unaidondosha mdogo mdogo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Wewe usikate tamaa wala usidharau kuona eti chumvi ya mawe mbona inatia matatizo mengi au hata kwa waongo. Hapana, sio uongo.
Hiyo ni ukweli. Na wale wengine mashahidi wanaona hata waganga wa kitabu naitumia sana chumvi ya mawe, hata maji ya panda muda mwingine unaikuta chumvi ya mawe, vitu kama hivi. Mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe.